Bwana, kama unavyoona najitahidi kuchukulia video ili uweze kuona kila kinachojiri na kila kinachoweza kutokea hapa katika bonde hili la mto Rufiji. I try my the best. Bwana, pale unapopaona mara nyingi unakuwa na mashamba. Mashamba hayo huwa wanalima nyanya, lakini muonekano sasa hivi ndio kama unavyoona.
Ndio tunabadilishana hapa, unachukua begi lako.
Hili ni daraja la pili, ukitokea kule juu, hili ni daraja la pili, ndivyo linavyoonekana.
Angekuja mtu anayesafisha. Kama wale watu unakaa unasimama
Hapa ukija shangazi unatembea, unasimama, unageuka nyuma,
Wale ndo numua.
Wanapika kule, wachukue huko na wala sukuma. Wala sukuma.
Bwana, kama unavyoona kuna wale ambao wanakaa mashambani, sehemu zao zote zishajaa maji, kwa hiyo wametafuta hifadhi ya barabara ambapo maji hayajaingia, wanaamua kuandaa kupika, na naona mifugo yao iliyobakia ndo kama ile mifugo kama inavyoonekana kule, na jiko lao ndo lile. Wahusika hivi vyote, ngoja nikupelekee kamera kwa wahusika wa hivyo vitu ambavyo umeviona hapa.
Acha mwanangu unichukue. Nenda daraja la pili.
Nani?
Kama vipi? Jendangwe.
Maana mimi mwenyewe ofisi sio ya kwangu. Miguu imewekwa tu kama shati tunatembea.
Bwana wahusika nimeshakuonyesha kama kawaida. Hili ni daraja la pili kama nilivyokuambia. Now hii daraja la kwanza, sorry, hili ni daraja la kwanza. Tunaelekea daraja la pili. Haya madaraja yapo matano. Kwa hiyo hili ni la kwanza. Nao tunaelekea katika daraja la pili kwenda kukuonyesha nini kinachojiri huko.